Karibu katika kipindi cha Alasiri Kiganjani, kipindi ambacho kinakujia kila siku inapotimu saa 9 alasiri kwa lengo la kukupasha taarifa mbalimbali zilizogonga vichwa vya habari katika magazeti ya hapa nchini. Leo ikiwa ni Novemba 17, 2022, na niko tayari kukupasha yaliyoandikwa katika kurasa za mbele za magazeti. Ninayo magazeti takribani matano na kwa kuanzia naanza na gazeti la Mwananchi, taarifa kuu ikisomeka kiama cha madereva, mashine za kisasa zafungwa kuwabaini wanaochati kuongea na simu huku wakiendesha. Ni mikakati maalum kudhibiti ajali zitokanazo na uzembe. Na hapa kuna takwimu ambazo zinaonyesha kwamba watu 1368 ni idadi ya watu waliopoteza maisha kwa ajali nchini mwaka 2021. Vifo hivyo vimetokana na ajali 1864 zilizotokea nchini kwa kusababisha majeruhi 2452, ambapo mfumo huo utafungwa hapa nchini kwa lengo la kubaini madereva wazembe. Habari hii kwa urefu inasomeka katika ukurasa wa 21 wa gazeti hili. Makada wa Chadema huru baada ya siku 749. Habari ipo katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili la Mwananchi. Dr. Mpango acharuka, aagiza TAKUKURU ichunguze NEMC. Habari ipo katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili la Mwananchi. Biskuti za bangi tishio jipya kwa wanafunzi wa chuo. Habari ipo katika ukurasa wa 6 wa gazeti hili la Mwananchi. Hatma serikali ya umoja wa kitaifa kwa wanachama ACT, ukurasa wa 5 ndio inapatikana kwa kirefu habari hii. Makali ya maji kama kawaida, habari ipo katika ukurasa wa 3 wa gazeti hii la Mwananchi. Majaji watupa rufaa ya polisi, habari ipo katika ukurasa wa 20 wa gazeti hili la Mwananchi. Gazeti la Wamachinga, miti rafiki wa maji kupandwa nchi nzima. Dr. Mpango azindua rasmi kampeni ya upandaji miti hiyo ili kulinda vyanzo vya maji. Awaasa wakulima, wafugaji na wenye viwanda kuacha mara moja kushiriki kuharibu vyanzo vya maji. Waziri Aweso aahidi kushirikiana na wizara zingine za kisekta kuhakikisha inalinda vyanzo vya maji. Majaliwa aitaka NHC kukamilisha miradi kwa wakati. Mwakibete atoa maagizo LATRA na SGR. Awaagiza kitengo cha huduma kwa wateja LATRA kufanya kazi saa 24 ili kutatua changamoto za wasafirishaji kwa wakati. Awataka wahandisi SGR kuhakikisha vifaa vyote kwenye ujenzi wa reli vinapimwa kikamilifu kuifanya reli hiyo kudumu kwa miaka 100. Gazeti la Uhuru, ukweli daima, Dr. Mpango awasha moto uhaba wa maji, azipa maagizo mazito wizara TAKUKURU akizitaka kuchukua hatua kali na za haraka ili kushinda vita hiyo, huku akinyoshea kidole NEMC. Habari hii kwa urefu ipo katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili la Uhuru, ukweli daima. Aliyedai kutekwa na kuporwa milioni 60 akamatwa. Habari hii pia kwa urefu ipo katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Majaliwa azindua sera ya ubia NHC. Habari hii pia ipo katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Uhuru. Wazee CCM waicharukia ACT Wazalendo Zanzibar. Ambayo ni baraza la wazee limemuonya kiongozi wa chama cha ACT Wazalendo Zitto Kabwe kuacha kuwachochea Zanzibar kwa maslahi binafsi. Kauli hiyo imetolewa jana na mwenyekiti wa baraza la wazee CCM Zanzibar Khadija Jabir wakati akizungumza na waandishi Wa habari ofisini kwake. Habari kwa urefu ipo katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Uhuru. Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, Mpango acharuka vyanzo vya maji. Habari hii ipo katika ukurasa wa tatu wa gazeti hili. Barabara ya kulipia yaja, sekta binafsi, TRC na TAZARA. Habari hii pia ipo katika ukurasa wa tatu wa gazeti hili. Majaliwa ataka ubia imara NHC na sekta binafsi. Lengo la serikali ni kuwezesha wananchi wengi zaidi kumiliki nyumba zinazojengwa na shirika hili na waendelezaji wengine wa nyumba. Habari ipo katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Mbaroni kwa kuiba milioni 60 na kudanganya polisi. Habari ipo katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. UVCCM waonywa uchaguzi wa kunyenyekea. Habari ipo katika ukurasa wa pili wa gazeti la Habari Leo. Wachezeaji mifumo ya ukusanyaji mapato kukiona, pia habari ipo katika ukurasa wa pili wa gazeti la Habari Leo. Majira, gazeti huru la kila siku, Samia apewa 5 kwa kuzuia ubabe TRA. Ni kauli ya wafanyabiashara, wasema ni dalili nzuri kwa uchumi, waliokimbia nchi waanza kumiminika, mapato yazidi kuongezeka. Habari ipo katika ukurasa wa 4 kwa kirefu zaidi. Viongozi wa dini waipongeza DCEA. Habari ipo katika ukurasa wa 4 pia wa gazeti hili. Serikali yatoa angalizo kwa NHC. Habari pia ipo katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Majira. Nipashe mwanga wa jamii, muhasibu mbaroni akidai kutekwa na kuporwa milioni 60, abanwa hatimaye kuonyesha ziliko, mwingine akamatwa kujifanya askari. Habari kwa urefu ipo katika ukurasa wa pili, unaweza ukasoma kwa urefu kisa hiki. Wakulima wahofia usalama kwa madai wafugaji kuwavamia. Habari ipo kwa urefu katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Mfugaji matatani kumtishia maisha DC. Habari ipo kwa urefu katika ukurasa wa pili. Sera ya ubia NHC kubadilisha mandhari miji na majiji. Habari pia ipo katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Nipashe. Na hayo ndio niliyokuandalia siku ya leo. Nashukuru kwa kuwa na mimi kutoka mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki kizuri, na mpaka kesho tena tuone yatakayoandikwa katika magazeti hayo. Ulikuwa na mimi msomaji wako Juma Maganga, nikiwa chini ya usimamizi wa Abdalla Matotola pamoja na Juma Mbolu.